ODM Raila Amolo Odinga vile amesuffer na hii chama, na wakati Raila Amolo Odinga amekufa, mimi nashangaa watu wote wanapiga mdomo, mbona hao ndio wakuchaguliwa kuwe party leader? Hiyo ni kitu unafaa ujiulize kabisa. Maana wacha nikwambie, huwezi niambia utachukua ODM upatie watu kama kina Babu Owino alafu uexpect ODM iende mahali. I'm telling you the truth. Hiyo ni kama kuchukua, yani sijui naweza kuambia aje, kwa sababu kama Babu Owino mwenyewe ndio ni kiongozi. Kama saa hii Babu Owino hatajielewi, mara anataka kuwa president, mara anataka kuwa governor, mara anataka kurudi MP, ajielewi, amepoteza mwelekeo. Kwa sababu gani? Watu wake wenye wanamuadvise ndio wanampoteza, ndio wanapoteza Babu. Hata Babu vile unamuona hivyo, anahitaji mtu mwenye anampatia advice yenye itampeleka mwelekeo. Lakini sasa wewe leo hii ukikuja hapa Babu saa hii, mimi ile kitu nasema, wale watu ambao wanakuadvise wanakupoteza, wanakupoteza. Wewe rudi ukuwe MP, bado uko na future. Lakini ukisema governor, hauwezi bishana na ndovu kunyamba, hauwezi. Mimi nataka niwaambie hivi, Babu Owino yeye bado hajatosha, hajatosha. Na hata tuseme hata Babu Owino sahii atakiweko hapa, ati waiko bishana na Ruto, surely Ruto ataosha Babu Owino mapema sana. Hii vitu za mtandao, Babu Owino acha kupigiwa kura ya mtandao yenye unasema sijui watu 9, sijui watu 9 million, ati 9 million wamekwambia usimame president. Hawa watu 9 million utangojea hadi Yesu arudi. Utangojea au ni wa mdomo? Mtandao ni mdomo. Ni mdomo. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Party leader ODM, party leader ODM ni Oburu Odinga. You like it or not. Oburu Odinga yeye ndo amechukua, yeye ndo party leader. Kama kweli mbona Juogi ilikataa kuingia kwa hiyo Babu mnasema ikaenda kwa Oburu Odinga. Unaona? Mbona? Unajua, wacha niwaambie, nyinyi watu wa maji hamtaki ukweli. Hamtaki ukweli. Ndio hii juzi mnadanganywa hapa ati Ruto amewatukana wajinga. Na nyinyi ndio hiyo mnafuata kama ng'ombe zinataka kwenda kuchinjwa. Mnafuata tu maneno. Nyinyi watu, wacha niwaambie watu wa Nyanza. Mimi siwadanganyi. Na kama mtafuata hii upepo, I'm telling you the truth, hakuna mahali mnaenda. Na mtaisha tu. Unaona? Kwa sababu sasa hii mkiangalia, by the way, sasa hii mko yatima. Unaona? Mko yatima. Mko yatima. Si uongo. Mko yatima. That's why, unaona, that's why unajaribu, unavurutwa huku unaenda. Unavurutwa huku unaenda. Hauna mwelekeo. Tafuta stand bwana. Tafuteni stand. Na wacha nikwambie, the only stand, mtu mwenye ataokoa watu wa Nyanza. Mtu mwenye ataokoa watu wa Nyanza sio mwingine, ni Mama Gladys Wanga. Huyo mama ndo atawaokoa. Mama Gladys Wanga ndo atawaokoa watu wa Nyanza. Na huyo mnadharau, huyo mama mnadharau, huyo mama mnadharau, ndo anakuja kuunganisha watu wa Nyanza. Huyo dada Gladys Wanga, Gladys Wanga. Wacha niwaambie, kama mnasema ingekuwa Gladys Wanga, kama angepoteza ile kiti ya Kasipul, angepoteza ile kiti ya Kasipul, mngeongea ngapi? Mngeongea ngapi? Gladys Wanga ndo amesimama mpaka Boyd Were akachukua, yeye ndo amemkampenia. Kwa hivyo wacha niwaambie, Gladys Wanga, you like it or not, Gladys Wanga yeye ndo anaenda kuwarejesha, anaenda kuwarejesha kwa mguu ya Raila Amolo Odinga. Thank you.